Asema walikuja masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, Rasulullah, tumetembea huko kwa wenzetu, tumewakuta Wafurusi huko wanawasujudia wakubwa wao, wakiona wakubwa wao wanasujudu chini, wakiona wakubwa wao wanasujudu chini, wakiona mashekhe zao wanasujudu, wakiona waheshimiwa wao wanawasujudia. Tumeona choyo tukaona kwa nini na sisi wewe tunakuheshimu tusikusujudia ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, subhanallah, Allah ametakasika, Allah ametakasika, haifai mtu kumsujudia mtu mwingine. Akasema Mtume, lau kuntu amirun, nilingelikuwa naruhusiwa kutoa amri, ningelikuwa naruhusiwa kutoa amri, an amura ahadan liyasjuda ahadan, kumwamrisha mtu amsujudie mwingine, la amartu almar'ata, ningemwamrisha mwanamke an tasjuda ba'alaha, amsujudie mumewe. Faqila, akaambiwa Mtume, limadha ya Rasulullah, kwa nini ya Rasulullah? Na wanawake wenyewe walikuwa wapo wanasikia, kwa nini ya Rasulullah? Akamwambia, likathurati haqqahu, kwa kule kuwa mwanamme ana haki nyingi sana kwa mkewe, nyingi sana. Wa adhumatihi, na kwa kule kuwa mwanamme ana haki kubwa sana kwa mkewe, kubwa sana. La tastati'u almar'ata, hataweza mwanamke antuaddiha ilaihi, kuzitekeleza haki hizi kwa mumewe, illa bisujudi, isipokuwa asujudu. Na sasa sijida imekatazwa. Swali, utafanya nini mama wewe wema kwa mumeo? Ujitahidi kadiri ya uwezo wako mpaka wema wako ulingane na sijida ya kumsujudia mume. Hebu jipange useme nitafanya nini? Na sijida ameichagua Allah, ndio idhilali ya mwisho ya kudhalilika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hairuhusi kumsujudia mtu. Sasa una kazi ya kufanya mambo ambayo yatalingana na nini? Na sijida kwa mumeo. Mama Aisha yeye akasema kuwaambia wanawake wenziwe, akawaambia, lau kuntunna ta'lamna haqqu azwajukunna, laiti mungelikuwa mnajua haki za waume zenu zile ambazo zinatakiwa mzitekeleze nyinyi wanawake, basi lamassat ahadukunna, angepangusa mmoja wenu turaba, akaupangusa mchanga, ala qadamai zaujiha, ulio kwenye miguu ya mumewe, bithadiha, angetumia thadiha. Nini maana neno thadi? Thadi ni hiki, mwahitaji hii anfakat, sawa? Hii ni thadi au hadi, nahitaji kitefupe. Mwanamke angeinama akapitisha shavu lake kwenye unyayo wa mumewe kwa kupangusa mchanga. Laiti mungelikuwa mnajua nini hizo haki walizokuwa nazo wanaume. Fa innahum, anasema Mama Aisha, kwa sababu hawa jannatu kunna, ndiyo pepo zenu, wanaru kunna, na ndiyo moto wenu. In sabatti nara, ukiutukana moto, taharaktiha, takuunguza. Wa in sabatti aljanna, na ukiitukana janna, farrat min kunna, itakimbia. Sasa maana yake nini? Ikiwa ulimkera mume mpaka akafika kukuacha kwa makera uliyomkera, maana yake pepo yako imeshakukimbia wewe, hutoipata tena hii mpaka urudi ukamwombe radhi yule.
Mpo hapa kutafuta janna, si ndio eh? Ndio hiyo. Mmekuteni maji kidogo eh? Kama watakalia lia, kama watakaomba msamaha omba. Hiyo ndo habari Sheikh, hiyo ndio habari. Kuweni makini, jitahidini kidogo eh? Ukimwona japo hana kitu mpanguse panguse, japo kifungo kimefungwa vizuri kifungue, kifunge tena, guse guse kidogo. Ndio hivyo, usifikiri kuna vitu vikubwa, ndio hivyo vidogo vidogo tu, mpaka vitalingana na sijida. Utaambiwa wewe na Allah, utaandikwa ni katika wanawake waliotekeleza haki kwa nani? Kwa ume zao. Tunaelewana? Al-isra'u fil khairati, tukiwa tutakuwa watu wa kukimbilia katika khairati tukazifanya kwa umakini sana, basi Allah anaweka ahadi, tukimwomba atafanyaje? Atatupa. Tunaelewana? Hiyo sifa ya kwanza. Wayad'unana raghabatan wa rahbatan, na wakiingia katika maombi, wakiingia katika ibada kutuabudu sisi, wanatuabudu wakiwa na raghaba, mapenzi ya kweli, mapenzi yaliyopindukia mpaka aliyokuwa nayo. Wako tayari kutoa nafsi zao, wako tayari kutoa mali zao kwa sababu ya mapenzi wanayotupenda sisi. Unaonaje ukimpenda mtu wewe? Si unamwambia mahari nitakupa, wewe njo kazi yako, wewe uje kunioa tu, mimi nataka stara tu, kwa sababu umependa huoni. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kwa sababu mpenzi kwa mpenzi wake anakuwa mtiifu, chochote yuko tayari kufanya. Sayyiduna Ibrahimu alayhi salatu wassalam, siku moja alikuwa akichunga mbuzi wake porini. Wakati akichunga mbuzi porini, akasikia mtu mmoja akipiga mnada akisema Allahu Akbar. Ibrahimu ikamshughulisha ile. Nyie mkisikia Allahu Akbar mnashughulika? Huyu anashughulika yeye. Alhamdulillah. Mmemwona alivyoshughulika eh? Anayeshughulika akisikia Allahu Akbar lazima apagawe masikio naye aseme Allahu Akbar. Nyie hamshughuliki. Ibrahimu alishughulika na yeye akasema kama alivyosema huyo Allahu Akbar. Kisha akamtafuta man qala hadha alkilma, nani kasema kineno hichi? Hajamuona. Akasema Ibrahimu alayhi salatu wasalam, kama nitamuona aliyesema maneno haya, basi nitampa mbuzi wangu wagawe, nusu achukue yeye, nusu nitachukua mimi. Wewe unaweza kufanya hivi? Hamwezi. Hamwezi kweli? Hamwezi kweli. Kwa maana kama hamwezi, na imani ndiyo hamnayo. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, akitajwa Allah waumini wa kweli nyoyo zao zinashituka. Moyo ukishtuka, basi na viungo vitaonekana kwamba moyo kweli umeshtuka, machozi yatatoka, viungo vitatetemeka kwa sababu katajwa Allah, moyo umeshtuka. Huyo ndo muumini wa kweli. Akiambiwa chochote yuko tayari, akiwa kwenda kufa yuko tayari, kama mkutoa mali yake yuko tayari. Na ndio maana masahaba radhiallahu anhu, mtu anaambiwa kuna jihadi, watu hawana vipando, watu hawana silaha, anachukua mali yake yote anamletea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuko tayari kupanda daraja tukafikia daraja kama hiyo? Mko tayari? Hamtaki eh? Tufunge maiki tuondoke, si ndio? Akitajwa Allah, hebu jaribu kulazimisha kushtua moyo wako. Katajwa Allah, usishituke akitajwa mwimbaji.
Usishituke ukisikia nyimbo ya mwimbaji fulani. Usishituke akitajwa mchezaji wa mpira. Akitajwa mchezaji wa mpira mnashtuka, si wanapata vihela. Usishituke kwa kutajwa chama chako cha siasa. Shituka, upagawe masikio yako akitajwa Allah Jalla Jalalu. Hapo ndo pakushtuka, hapo ndo pakupagawa. Lakini akija mwimbaji akiimba nyimbo moja tu, watu wanashtuka, wanapagawa, wanachanganyikiwa, wanaitwa machizi, wanaitwa machizi, mpo tupo, wanakwenda tunza pale 10,000 20,000 machizi, washachanganyikiwa. Wajilat kulubuhum. Ibrahim moyo wake ulishtuka mpaka anafika kusema yoyote atakayejitokeza akasema ni mimi ndo nimefanya hivi, tampa mbuzi wangu wagawe, nusu achukue yeye, nusu nichukue mimi. Ingekuwa ni watu wenye imani kubwa, toka nimekaa hapa kakaa shekhe wangu hapa mpaka nimekaa mimi, ingekuwa mshatutunza kweli kweli, hata mia hamjatupa. Kama hapa ningekuwa naimba zile heko za Shekhe Nyundo almarhum, Allah amrehemu, ndugu yake Tarabu. Mnajua ndugu yake Tarabu? Ndugu yake Tarabu mwenyewe mnaita na kasida. Kasida zina vinanda, zina nai, zina zumari, mnaita nini? Kasida. Ndugu yake Tarabu. Kama ningekuwa naimba zile, mngekuwa mshanitunza hapa mapesa chungu mzima, hata sina pa kuweka tayari. Lakini namtaja Allah msiyemtambua, msiyemjali, msiyempenda, hamna habari. Jamaa aliposikia kwamba atapewa mbuzi nusu, alijitokeza. Wewe utokei hapo? Unatokea tu, hata mimi natokea. Akamwambia bwana mkubwa, ni mimi ndo nimesema. Si unasema utagawa mbuzi we? Mimi ndo nimesema gawa. Akamwambia gawa mbuzi. Akagawa, akachukua nusu. Kwa kusema Allahu Akbar. Msikiti huu unasemwa Allahu Akbar mara ngapi kwa siku? Mara ngapi? Mara tano. Tena mara tano hizo kwa 20. Takbira mbili mwanzo, takbira mbili mwisho, mara tano, 20. Kwa nini wewe ushindwe kwenda kuuza mashungi yako mawili? Kwa nini wewe ushindwe kwenda kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya msikiti huu ukavunjwa ukajengwa tena? Kwa nini ushindwe? Kwa nini ushindwe? Hiyo imani itakuwa iko wapi? Jamaa sikaona mjumo, kaenda mpaka pale akarudi, akaambia inaonekana mzee wewe una imani sana we bwana. Mtu akisema tu Allahu Akbar bwana unampa vitu vingi sana. No. Kama nikisema tena je? Kaona mjumo, nikisema tena je? Akamwambia ukisema tena hawa waliobaki tutagawa tena nusu. Nusu utachukua wewe, nusu nitachukua mimi. Akasema tena Allahu Akbar. Humu msikitini Allahu Akbar zinasemwa mara ngapi? Achilia mbali hutuba zinazotolewa, achilia mbali darasa tunazokuja tukitoa, achilia mbali na mambo mengine yanayopatikana, achilia mbali malaika wanaokuja kuja kustarehe humu. Fadhila kubwa kubwa, wala hazisemeki. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man bana masjida, atakayejenga msikiti, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah na yeye atamjengea nyumba peponi. Wewe utaka nyumba peponi? Utaki? Uko peponi kama huna nyumba utalala wapi? Utalala nje. Tunaelewana? Maana inawezekana ukaambiwa haya nenda, lakini hakuna nyumba, kuna jishamba tu, utalala kwenye mhogo? Ulale kwenye nyumba. Janna maana yake ni shamba kubwa, ndo linaitwa janna.
Maana sasa tukisikia kaenda janna, maana kaenda kwenye nyumba, sio kwenye nyumba, kaenda kwenye shamba. Sasa uko kwenye shamba ndo una kazi ya kujenga nyumba wewe mwenyewe, ukifika ukazikute. La daran lilmar'in ba'da almauti yaskunuha illa allati kana kabla almauti yabniha. Hakuna nyumba utaenda kukaa isipokuwa ile ambayo uliijenga kabla hujafa. Ujenge. Jamaa alisema tena Allahu akbar. Ibrahimu alayhi salatu wasalam akamwambia gawa mbuzi, harudi nyuma. Tunakuombeni na nyinyi msirudi nyuma, tuwe waumini wa kweli. Mtakuwa tayari inshallah? Mpaka msikiti huu unavunjwa unajengwa mzuri na mkubwa zaidi, mpate nafasi ya sawasawa ya kuswali tarawehe. Sio pale mnaswali tarawehe huku wanaume wengine wanakuchungulieni. Kuna wanaume wengine wanachungulia wenzi wao tu kule, haswali, hakai kwenye safu mpaka pale kwenye dirisha, alafu anaanza kufanya hivi pale. Na wanawake wengine nao ndio hivyo hivyo, hakai kwenye safu mpaka pale dirishani, alafu watu wakirukuu wanaanza. Allah aliwagomba masahaba, walikuweko sahaba mmoja ana tabia hii, akamgomba akaambia, walakad alimna almustaqdimina minkum walakad alimna almustaakhirin, twawajua wanaotangulia safu ya mbele watangulia kwa sababu gani, na wanaochelewa kukaa safu ya nyuma wanachelewa kwa sababu gani. Allah aliwaambia hivyo masahaba. Maana kuna mwanamke mmoja katika masahaba alikuwa nzuri kweli kweli, na kuna sahaba mmoja wa kiume akawa kashaanza kumtolea macho kumwoa huyu. Basi pakikimiwa, yeye anakaa safu ya mwisho. Maana ukiacha safu ya wanaume kuna watoto, halafu kuna wanawake. Kwa hiyo akaa safu ya mwisho yeye akirukuu anapeleka ujicho. Allah akawagomba akawaambia tushakujueni. Baada ya hapo hakukaa tena safu ya nyuma. Kwa hiyo mpate nafasi nzuri. Msikiti ukiwa wa ghorofa huu ukawa mpana, ukawa mzuri, utapata nafasi nzuri ya kufanya ibada. Utakuwa tayari inshallah kwa kubeba hili jukumu. Manake nyinyi mkibeba nyinyi jukumu, basi wanaume itakuwa rahisi. Unamkumbusha kabisa, ushaweka pesa ya kutoa msikitini? Ah, bado weka kabisa. So ushaweka pesa ya watoto wa sukari? Hakuna mara hii. Hawataki. Wamenuna hapo. Hapo hawataki. Watoto mara wako saidi. La, la, la. Hawataki. Jamaa akasema tena, akagawa tena mbuzi akachukua. Akamuuliza, nikisema tena je? Huyu kumbe kashakusudia mmalize. Akamwambia, ukisema tena na hawa waliobaki nitakupa wewe. Wote uchukue. Akamuuliza, nikisema tena je? Akamwambia, ukisema tena nitakuwa sina cha kukupa tena, lakini mimi nitakuwa mtumwa wa kukuchungia hawa mbuzi wako, kwa sababu wewe ni mtu muhimu. Sisi mtu muhimu, waimbaji ndo dhikiri yetu, wachezaji wa mpira ndo dhikiri yetu. Hatuna kingine tunachokifikiria, hatumfikirii Allah kabisa, wala hatuwafikirii wale waliobeba dhima ya kupeleka mbele Uislamu huu, hatufikirii. Tunafikiria hivyo vitu hivyo. Jamaa akamwambia, mimi siwezi kukufanya we ni mtumwa, kwa sababu we ni mtume wa Allah, isipokuwa mimi shida yangu hawa mbuzi nishapata, kwa heri. Akaondoka nao, kachukua mbuzi wote. Unajisikiaje hapo? Akakaa baada ya wiki akakutana naye tena kule kule. Akamwambia, vipi rafiki yangu, leo unatafuta nini huku tena? Naona huna mbuzi tena. Akamwambia, anatembea tu. Akamwambia, unanikumbuka? Akamwambia, nakukumbuka vizuri. Nanikumbuka vizuri. Akamwambia, basi kama unanikumbuka, Na kuambia hivi, ana Jibril, mimi ni Jibril, kama ulikuwa hunijui. Mimi ni Jibril, mandubu min Allah, nimetumwa na Allah. Kana Allahu, alikuwa Allah, yuridu an yabtaliyak, anataka kukujaribu, wa a'lam, apate kujua, mani alladhi ahabbu laka, nini chapendeza zaidi kwako wewe, maluka amhu, mali yako au yeye. Ibrahimu alayhi salatu wasalam akaporomoka, akasujudu, akamshukuru Allah, akaona ingekuwaje kama ningezuia, si ningekuwa nishafeli mtihani tayari. Akaporomoka akamsujudia Allah, akamshukuru Allah kwa kuwa amepasi mtihani. Allah hakuridhika, akampa mtoto Ismail wa uzeeni, mtoto mzuri wa Kiarabu, tena wa kiume, kashakuwa wa kumchukua dukani, akamnunulia kashata akala. Anamwambia Allah sasa, hebu huyu mtoto mie bwana simtaki, kamchinje huyu. Amekutana na mambo huyu mzee. Akamwambia Ismaili, mwanangu, chukua kisu na kamba, njoo kule Mina. Kachukua kisu na kamba, akaenda Mina. Alipofika akamwambia kaa, akakaa chini. Akamwambia lala, akalala, akamfunga kamba. Akamwambia mwanangu Ismail, unajua? Ah, sijui. Akamwambia Allah ananiambia nikuchinje. Allah anakwambia unichinje? Eh. Wewe unaelewa mtoto wewe unaelewa? Namuelewa baba huyu? Huyu baba wa design kama hii, wewe unamuelewa hapa? Unamhitaji kwa haraka haraka? Mwanga. Wataka kunitoa? Baba gani wewe uliokuwa huna huruma, utakunchinja? Ismail alimwambia baba yake, ya abati if'al ma tu'mar, ulichoamrishwa na Allah fanya. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta mimi ni mtoto mwema, utanikuta mimi nasubiri ya Rabbi, ya abati. Ninachokuambia kitu kimoja tu, nakupa usia, nenda kamwambie mama salamu. Mkutano wetu mimi na yeye tutakutana siku ya Kiyama. Anamwambia tutakutana siku ya Kiyama, mpe salamu mama, maana sitaonana naye tena hapa. Chengine nakwambia baba, nifunge vizuri nisije nikapapatika sana ukashindwa kunichinja, na kisu kinoe hiki, kisha unilaze kifudifudi, wakati ukinichinja usije kuniangalia usoni, utashindwa kutekeleza amri ya Allah. Hivi ndiyo kubeba dini ya Allah. Kama unahitaji kujibiwa na Allah katika dua zako, kama unahitaji amani kwa Allah jalla jalalu, lazima uko tayari kujitupa kwa Allah kwa kila unachoambiwa, uwe tayari kufanya chochote kwa ajili ya Allah. Sijui kama mnanifahamu. Ibrahimu akafanya kama alivyoambiwa na mwanawe, kapeleka jambia kuchinja. Ibilisi huyu anaambia Ibrahimu, wewe Ibrahimu mzee, wewe akili zako sijui zikoje, wewe umeona wapi Mungu aamrishaye watu wachinje watoto wao? Huyo shetani anakuchezea Ibrahimu wewe. Kaja live anamwambia, akamwambia wewe usinitanie. Kachukua mawe kamrembea, toka hapa mshenzi we. Na yale mawe kama lingempata moja tu angekufa, kwa sababu si mawe ya ngumia na we, ni mawe ya mtume aliorembea. Ndio maana watu wanakwenda pale leo wanarembea nini? Wanarembea mawe, wanakumbuka kile kitendo ni kitukufu sana, kisha wanachinja. Kukumbuka kile kitendo ni kitukufu sana. Laiti ingelikuwa Ismaili alichinjwa, hata wewe ingebidi si kila mwaka uchinjwe. Kama wewe mtoto una ungechinjwa wewe, si umezaliwa? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh ibtala Ibrahima bikalimatin. Hayo mawili nimekutajia mawili tu, yako mengi.
Tumemjaribu Ibrahim kwa vitu vingi sana. Faatammahunna, ametimiza vyote. Zawadi tunayompa, tunampa hii, inni ja'iluka linnasi imama, nitakufanya kuwa imamu wa watu wote wewe. Tutakuwa tayari biidhnillah tabaraka wa taala kusimama mpaka nyumba hii iishe kujengwa, tutakuwa tayari inshallah. Tukiitwa tutakuja, sadaka tutatoa. Hebu nataka nione basi kama kweli tumeelewa na kama kweli tuko tayari. Hebu nione mtu mmoja hapo asimame, awapitie wenziwe, ajaze shungi hilo haraka haraka, au kama kuna mkoba hapa tujaze haraka haraka. Halafu na barua zile ambazo mlipewa mzirudishe tena, mzirudishe zikiwa zimejaa. Unaweka humo sadaka yako uliyokuja nayo leo, maana wanaume wametuambia watakupeni sadaka nyingi nyingi. Sasa hamna kuficha. Na barua unaweka kabisa. Hii ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayad'unana rahabatan wa raghbatan, wana mapenzi makubwa kwa Allah, wako tayari kufanya chochote kwa mapenzi yao waliokuwa nayo, lakini pia wanamuogopa Allah, wako tayari kwa kumwogopa Allah huko kufanya chochote kile kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tukibeba hii dhamira, tukawa tuko tayari kwa ajili ya Allah kufanya chochote kwa ajili ya Allah, basi wallahi Allah atatupenda. Allah subhanahu wa ta'ala atatupa firasa, firasatul mu'mini, ittaqu firasatal mu'mini, ugopa uangalizi wa kumwangalia muumini, innahu yandhuru binurillah, muumini anaangalia kupitia nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, ataona mambo usiyoyaona, utajua vitu vingi. Tunaelewana? Utakuwa mtu mkubwa ndani ya Uislamu. Siku moja Sayyiduna Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu aliota usingizini mwake, namalizia kwa kisa hiki. Aliota wakati mtume ameshaondoka katika mgongo wa ardhi hii, Sayyiduna Ali alimuota mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba yupo na akawaswalisha swala ya alfajiri. Aliona hivyo. Baada ya kuwaswalisha swala ya alfajiri, anatoa salamu mtume sallallahu alaihi wasallama, na wao wakatoa salamu masahaba. Basi pembeni kwa mlango akaonekana kuna mama amekuja na kikapu. Akaambia, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, hadhihi sadaqati, hii hapa sadaka yangu, wazii alal ashabi, wagawie masahaba. Hii hapa sadaka yangu, wagawie masahaba. Fajazakumullahu khair wa ambatakumullahu nabatan hasana, wagawie masahaba hii sadaka yangu ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ndoto ya Ali akamtuma Ali, akamwambia, ya Ali, nenda kachukue. Ali akanyima, akasimama, akaenda akachukua, akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatoa kokwa ya tende kwenye kikapu cha mama yule, akamlisha Ali bin Abi Talib. Haya ni mapenzi ya hali ya juu. Wewe mumeo akichukua kokwa ya tende akataka kukulisha, wamwambia usiniletee uchimvi, eh? Taki uchimvi mie. Atima ita uchimvi huo. Jitu zima huna ila uchimvi. Kwenye ndoa hakuna kukua mama. Siku zote kwenye ndoa, wanandoa ni watoto, hata kama wana miaka 200 wale ni watoto tu, na watasuluhishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesuluhishwa na Abubakari na mkewe Aisha. Aisha kafanya mapero yake, kashtakiwa kwa babake. Wewe Abubakar Sidiki, mwanao huyu anafanya kadha kadha kadha. Abubakari hakutaka chochote, alichotaka yeye ni kutafuta bakora, ambia anafanya hivyo, subiri, unamkera Mtume wewe, subiri nikutie adabu. Watu wazima, lakini wanakwenda kusuluhishwa. Tunaelewana eh? Basi Akalishwa ile tende. Anasema Ali bin Abi Talib, ladha niliyoipata kwenye tende hile sijawahi kuipata katika maisha yangu. Tende ilikuwa tamu kweli kweli. Anasema akaambia Rasulullah, zidni, niongeze. Mtume akamwambia yakfik, inakutosha. Akamwambia niongeze ya Rasulullah. Mtume anamwambia inakutosha. Katika ubishani niongeze, inakutosha. Ali anasema mimi nikaamka kutoka usingizini, lakini wakati naamka ladha ya tende ipo. Hawa ndo watu wema, wamefanya juhudi ya dini, wakajitahidi kuenda katika sunna na faradhi. Tusiwe watu wa kuswali faradhi tu au na kuswali kwenyewe mpaka upate shungi jipya. Apata shungi jipya ndo anaenda msikitini kuswali tarawehe, au kapata kanga inaandikwa utajiji. Kwa hiyo kuna mtu enda mpiga fumbo aivaa ndo anaenda msikitini. Watu wengine, wanawake wengine mko hivyo, mna tabia mbaya bwana. Mtu anatakiwa kuswali faradhi na sunna. Kuswali kwako nyumbani hakujazuia usiswali sunna, swali na sunna. Ali anasikia adhana, kajitayarisha, kaingia msikitini. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu ndo amiri alikuwa kipindi kile, akawaswalisha Waislamu. Alipotoa salamu, kaangalia pembeni, anakuta mama kasimama na kikapu chake. Sasa ndoto inakuja kujifasiri kwa vitendo. Hawa ndo watu wema. Ndoto inakuja kujifasiri kwa vitendo. Mama akamwambia Amiri al-Mu'minin, sadaka yangu hii wagawie masahaba. Amiri al-Mu'minin akamwambia Ali, nenda kachukue. Akaanza kushangaa, mbona naambiwa mie mie sasa? Akaenda akachukua. Alipoleta Umar ibn al-Khattabi akachukua kokwa moja ya tende akamlisha Ali. Ali anasema ladha ile ile niliyoiona ndani ya usingizi wangu ndio ladha hii hii niliyoiona wakati nikiwa niko macho na Umar. Anajishangaa imekuwaje? Akamwambia ya Amiri al-Mu'minin, zidni, niongeze. Amiri al-Mu'minin Umar akamwambia yakfika ya Ali, inakutosha hii Ali, niongeze. Anamwambia inakutosha. Umar akamuuliza Ali, usinifiche, niambie ukweli, Mtume alikuongeza usingizini? Wakati Ali anaota kalala nyumbani kwake na mkewe Fatma, na Umari kalala na mkewe nyumbani kwake. Kajuaje Umari kwamba huyu ameota ndoto hii, Mtume amemtembelea usingizini kwa utaratibu huu? Kajuaje? Ittaqu firasata almu'mini, ogopa uangalizi wa muumini. Muumini anaangalia kupitia nuru ya Allah jalla jalalu, anaona usivyoviona wewe. Macho yako ya kuangalia vitunguu na mbatata pale sio hayo, utakuwa na macho mengine ukijitahidi kwenda katika utaratibu wa sawasawa, ukajitahidi kuenda ukawa na israi ya kwenda katika khairi, Allah atafungua kila kitu. Mimi niseme kwamba nakushukuruni sana, kwa sababu man la yashkuru llaha la yashkuru nnasa, la man la yashkuru nnasa la yashkuru llaha, asiyemshukuru watu na hata Allah akimshukuru huwa hataki shukurani yake. Tulikutana hapa tukapeana majukumu, na kwa taarifa nilizozipata ni kwamba mlitekeleza yale majukumu kwa nguvu zote. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe huzuni yetu iwe ni dini, fikra zetu iwe ni dini, mbio zetu iwe ni dini, kila kitu, himma, mawazo yetu iwe ni dini. Tunafikiria dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili na sisi tupate daraja kama ambazo walizipata wenzetu. Nafikiria kwamba kwa haya niliyoyazungumza kwa leo, mimi huwa sijui kuzungumza kidogo.
Sawa? Tuyaache hapa na tuyafanye kwamba yanatosha haya. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe tumeyaelewa, twende tukayafanyie kazi kwa uzuri zaidi kuliko vile tulivyoyaelewa. Kama kuna mtu hajaelewa anaweza akaniuliza, na kama kuna mtu alifanyia kazi dawa ile niliyoitoa siku ile amefanikiwa, basi anaambia asante. Kuna mtu amefanyia kazi? Basi kama mtaki kusema, mimi najua kwa sababu hamsemi, naamini mmefanyia kazi na mmefanikiwa. Mngelikuwa hamkufanikiwa mngerudi nyie mkasema sijafanikiwa, upate nyingine, kwa sababu una matatizo. Ndio mlivyo, tunakujueni. Tunakujueni. Sasa kwa kuwa leo hamniambii kama mmefanikiwa au mkufanikiwa, sitoi nyingine, natulia tu. Kama kuna mtu hajaelewa anaweza kaniuliza kwa yale ambayo nimeyazungumza inshallah.